Мы не начинали никаких боевых действий. Мы пытаемся их закончить. Эти боевые действия начаты были националистами на Украине и тех, кто их поддерживал в 2014 году, когда был совершен государственный переворот.
Tukiangazia mzozo au vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amefafanua msimamo wake kuhusu vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu akihojiwa na chombo cha habari cha Dar24 amenukuliwa bayana akielezea historia iliyopo katika mgogoro huo wa Urusi na Ukraine, ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ameeleza kwamba Urusi ina kila sababu ya kujilinda dhidi ya uvamizi wa nchi za Magharibi na NATO. Aidha, Mheshimiwa Tundu Lissu ametaka kuwepo kwa suluhu ya mazungumzo, la sivyo Ukraine itaharibiwa kabisa na Urusi.
Kwa upande wa Ukraine na Urusi ungeshauri tu upande gani?
Kwa Ukraine, msimamo wangu ni msimamo wa Julius Kambarage Nyerere mwaka 68, wakati iliyokuwa Urusi ya Kisovieti ilipoivamia Czechoslovakia, iliyokuwa inaitwa Czechoslovakia, siku hizi ni nchi mbili. Ni kwamba kitendo chochote cha kuvunja sheria za kimataifa, cha kuvunja territorial integrity na sovereignty ya nchi nyingine, ni kitendo cha kukiuka sheria za kimataifa, na sisi hatuwezi tukakiunga mkono. Ni muhimu vile vile kutambua kwamba Urusi, hii Urusi ya Putin, ina maslahi halali ya ulinzi na usalama wake. Katika historia yake miaka mamia, Urusi imevamiwa karibu mara zote, especially katika miaka 200 iliyopita. Imevamiwa siku zote kutokea magharibi.
Kwa maana yake ungekuwa upande wa Urusi?
Sio upande wa Urusi. Nimesema ningeunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa kulaani Yes.
Okay. Kuhusu kitendo kinachofanyika.
Lakini sehemu ya pili ni hiyo kwamba wana legitimate security interests. Wamevamiwa for the past 200 years kutokea magharibi na Napoleon 1812 na himaya ya Ujerumani vita ya kwanza ya dunia, Adolf Hitler vita ya pili ya dunia. Walivamiwa na nchi zote za magharibi baada tu ya mapinduzi ya Oktoba 17. Kwa hiyo wana mashaka miaka yote na usalama wao kutokea majirani zao wa magharibi.
Sawa.
Na tangu Urusi ya Kisovieti imeparaganyika, nchi za magharibi wanachama wa NATO wamekuwa wanasogeza mipaka yao kuelekea mashariki.
Kwa tafsiri hii, kwa hiyo ungeshauri tu upande gani?
Waombe, tuitake jumuiya ya kimataifa ifanye nini? Kuwe na mazungumzo. Hii sio vita ya Marekani na Saddam Hussein au na Muammar Gaddafi. Hii ni vita ya mataifa ya magharibi yakiitumia Ukraine dhidi ya Urusi yenye nuclear weapons. Tunazungumzia hapa vita ya nchi kati ya nchi ambazo zinaweza zikaiangamiza dunia. Huwezi ukafanya nini? Unaweza ukacheza na wakivamia Iraq nini nini nini. Huwezi ukacheza na wakipigana na a nuclear power.
Sawa.
Kwa hiyo tunahitaji suluhu, tunahitaji a negotiated settlement, suluhu ambayo itajadiliwa mezani ili Ukraine ihakikishiwe usalama wa mipaka yake, na pili Urusi ihakikishiwe usalama wake vile vile.
Sawa.
Maana yake ni kwamba haiwezekani wako vitani kwa sababu ya NATO. Nataka niongezee kwa sababu ni muhimu tukaweka mambo sawa. Walipotangaza kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO Mwaka 2008 George Bush, Rais George Bush alikuwa nani rais? Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel, Rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy walipinga kabisa. Jamani, hii maana yake ni vita na Urusi. 2008 na Putin kwenye huo mkutano wa NATO wa Bucharest, Romania, walimwalika mgeni wao, alafu wakamtangazia kwamba tunakuletea nani mpakani kwako. Kwa hiyo tunahitaji a negotiated settlement. Bila hiyo Ukraine itaharibiwa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kukafanyika mazungumzo.
Ni muhimu kukafanyika mazungumzo.